Milele. Mitume walijitoa kikamilifu, walihesabu kifo kwao ni faida, wakitetea imani ya kweli, wakingojea uzima milele. Yesu aliyeita wavuvi Galilaya, bado anatuita nasi leo. Usifanye mgumu moyo wako ndugu, tufanane sawa na wale mitume. Mitume walijitoa kikamilifu, walihesabu kifo kwao ni faida, wakitetea imani ya kweli, wakingojea uzima milele. Mitume walijitoa kikamilifu, walihesabu kifo kwao ni faida, wakitetea imani ya kweli, wakingojea uzima milele.
Buswelu 2022. Shangwe ya furaha kuu. Kwa mara nyingine tena nichukue nafasi hii kuwakaribisha mahala popote mnapotusikiliza kupitia mitandao ya kijamii, hasa hasa YouTube, katika kurasa zetu za Mahubiri TV pamoja na Power Request. Karibuni sana tunapokuwa leo. Leo ni siku ya kujaribisha mitambo. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kualika kwa mara nyingine, tunakuwa pamoja baada ya kuwa tumeachana muda kadhaa. Bwana awabariki sana wale ambao tayari wamekuwa wakitufuatilia katika kurasa zetu hizo, na jioni ya leo kama sehemu ya utangulizi wa mambo ambayo tutakuwa tukijifunza hapa kwa muda wa takribani siku 21 ama wiki tatu, nichukue nafasi hii kukualika, kukupatia tu utangulizi ama kionjo cha yale ambayo tutakuwa tukijifunza hapa. Hizi zitakuwa ni semina makini kabisa. Kwa muda huo tutakuwa, safari hii ni serious kabisa, kwa kina kabisa, tukijifunza mambo ambayo ni ya muhimu sana katika nyakati hizi za mwisho. Natambua ya kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho. Dalili na nyakati za majira zinaonyesha kwamba tunaishi katika wakati wa mwisho, na hivyo yako mambo yanayotuhusu katika nyakati hizi tuweze kuyafahamu. Na hivyo moja kwa moja niwakaribishe mahala popote mnapotusikiliza na kututazama, endelea kufuatana pamoja nasi, mjulishe rafiki yako, mjulishe ndugu yako, lakini usisahau kusubscribe na kushare linki za mahubiri haya ili watu wengi zaidi tuweze kubarikiwa. Jioni ya leo nichukue nafasi hii kualika ili tuweze kuanza kwa pamoja tunapoweka somo la utangulizi. Tuombe. Baba wa mbinguni, jioni nyingine ya leo tuna kila sababu ya kukushukuru kwa sababu imekupendeza tena utulete kwa pamoja mahali hapa, utukutanishe katika kujifunza neno lako, yale ambayo umeyakusudia katika nyakati hizi kwa ajili ya ustawi wa maisha yetu ya kiroho. Naomba Roho wako Mtakatifu ndiye awe mwalimu na kiongozi wetu. Tubariki pale ambapo tunapoanza. Wasikilizaji wetu tunaweka mikononi mwako, uwabariki. Watazamaji wetu kutoka pande nne za dunia, wabariki wale ambao wamekusudia kuambatana pamoja nasi katika mafundisho haya, lakini wale ambao watahudhuria na wale ambao watakubali kutembea kwa miguu yao kuja katika viwanja hivi, neema yako Bwana iwafunikie, na mwisho wa mikutano hii Bwana tukiri ya kwamba tumekuwa na Kristo. Katika jina la Yesu, amina. Mungu anazungumza na wanadamu hapa duniani kupitia lugha ambayo aliichagua kuzungumza na wanadamu. Katika kitabu cha Waebrania sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu, neno la Mungu linasema hivi: zamani za kale Mungu alizungumza na mababa zetu kwa njia nyingi na kwa namna mbalimbali, lakini mwisho wa nyakati hizi amesema nasi kupitia mwana wake, yaani Yesu Kristo. Kwa hiyo Mungu anayo njia ya kuwasiliana na watu wake. Wakati mwingine neno la Mungu kwa watu wake limekuwa wazi. Mungu amezungumza wazi, maana wazi wazi. Katika kitabu cha Hesabu sura ile ya 12 ukianzia aya ya 6 na kuendelea, Mungu ananena na wana wa Israeli, anasema, akiwepo nabii katikati yenu, mimi nitajifunua kwake, namba moja, kwa njia ya ndoto, ama namba mbili, kwa njia ya maono, lakini si kwa mtumishi wangu Musa, kwake nitasema waziwazi, maana waziwazi. Kwa hiyo Mungu ana njia nyingi za kuwasiliana na watu, ana njia nyingi za kuwasilisha ujumbe wake. Mojawapo ni kwamba Mungu anazungumza na manabii kupitia ndoto, kupitia njozi. Sasa ndoto ni pale ambapo Mungu anapozungumza na watu wake kupitia ndoto wakati wamelala. Lakini wakati mwingine Mungu anaweza kuzungumza na watu wake kupitia maono. Sasa maono inatokea wakati wa mchana, wakati ambapo nabii ama mtu wa Mungu ameketi, mambo fulani angani hapo huko mbinguni yanaweza kufunuliwa kwake na akaona kwa maono. Alitenda hivyo kwa watumishi wake kama kina Danieli na manabii wengine, ambapo Mungu aliwaonyesha vitu vya mbinguni. Kwa mfano Ezekieli naye aliweza kuona utukufu wa Mungu akafunuliwa, akaona wakati wa mchana. Isaya pia anaripoti katika kitabu cha Isaya sura ya 6 kwamba alimuona Bwana kwa njia ya maono, na pindo za vazi zake zikajaza hekalu la Mungu. Kwa hiyo Mungu anazungumza na watu wake kwa njia mbalimbali, wakati mwingine maana waziwazi bila kificho. Lakini wakati mwingine Mungu ili kulinda ujumbe wake anauwekea siri. Unakuwa ni ujumbe uliofungwa, ujumbe uliohifadhiwa. Yaani ingekuwa lugha ya sasa hivi tungesema ni coded language. Kwa hiyo inahitaji utaalamu na ufunuo mwingine kupitia Roho Mtakatifu kuuncode, yani kufungua. Ndivyo ambavyo katika nyakati hizi za mwisho Mungu anao ujumbe wake ambao uko coded, unahitaji kuuncode.
Uko encrypted, unahitaji kufunguliwa, kufunuliwa kwetu. Wakati umekaribia sana wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu, na Mungu aliweka ujumbe wake katika neno lake ambao kwa muda mrefu umepita katika mikono ya watawala, katika mikono ya watu wenye nia mbaya. Ujumbe wake umepitwa na kuhifadhiwa salama. Usingekuwa umefungwa, huenda ujumbe huo ungeharibiwa, lakini Mungu aliamua kufunga ujumbe wake. Na ujumbe huu umefungwa katika vitabu vya Danieli na Ufunuo. Hivyo katika mahubiri haya ama katika mikutano hii tutaangalia ujumbe wa Mungu uliokodeli katika vitabu hivi vya Danieli na Ufunuo. Na ngoja nikwambie, vitabu vya Danieli na Ufunuo ni vitabu vinavyoogopewa na watu wengi. Wengi wasingependa kusoma vitabu hivyo. Ni wahubiri wachache wangehubiri kwa kutumia kitabu cha Danieli. Ni wahubiri wachache watahubiri kutumia kitabu cha Ufunuo. Kwa nini? Kwa sababu ujumbe wake unaonekana kama vile haueleweki, kama vile umefungwa, unahitaji uongozi wa Mungu kuweza kuufungua. Katika mikutano hii tutakuwa tunatumia mbinu ambazo Mungu ametupatia kuweza kuufungua ujumbe uliofungwa katika kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Katika kitabu cha Petro sura ya kwanza aya ya 19, Petro wa pili sura ya kwanza aya ya 19, neno la Mungu linasema, nasi tuna lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Kwa hiyo Mungu ametupatia neno la unabii, unabii wa kitabu cha Danieli na unabii wa kitabu cha Ufunuo. Ni neno la Mungu ambayo maandiko yanasema ni taa ing'aayo gizani, na kwamba tukiliangalia sana neno hilo litatupeleka mpaka ambapo taa ya Mungu na nyota ya Mungu itakapozuka. Sasa kwa nini tujifunze vitabu hivi? Ninasimama hapa mbele zenu kama mhubiri wa Kiadventista, kanisa la Waadventista wa Sabato. Kanisa la Waadventista wa Sabato lipo kwa sababu ni kanisa lililo la kinabii. Ni kanisa ambalo Mungu katika nyakati fulani alikusudia, alikuwa ametabiri na kuonyesha kupitia manabii kwamba kutakuja kuwa na kundi hili la watu katika siku za mwisho. Kwa hiyo sisi wenyewe kama kanisa tu hatuna njia nyingine isipokuwa kuhubiri ujumbe huu, kwa sababu ujumbe huu ni sisi wenyewe, yani uwepo wetu ni kwa sababu ya vitabu vya Danieli na Ufunuo kupitia mtumishi wa Mungu aliyekuwa amevuviwa kuwasukuma watu kuangalia mambo ya unabii, naye si mwingine isipokuwa William Miller katika karne ya 18, 19 mwanzoni. Alivuviwa na Mungu kuwasukuma watu kuangalia nyakati za mwisho, kuangalia dalili na nyakati za kurudi kwa Yesu Kristo. Akawa na msukumo wa kufundisha vitabu vya Danieli na Ufunuo. Kwa hiyo vuguvugu lake hatimaye likazaa uwepo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hivyo sisi wenyewe uwepo wetu tu ni kwa sababu ya majifunzo na mkazo katika masuala ya unabii. Moja ya waasisi na waanzilishi wa vuguvugu hili, Ellen G. White, aliwahi kuandika na kusema kuhusiana na masuala ya kujifunza vitabu vya Danieli na Ufunuo. Katika kitabu kinaitwa Testimony to Ministers, ukurasa wa 112 mpaka 113, anasema lipo hitaji la kujifunza kwa karibu zaidi neno la Mungu, hasa vitabu vya Danieli na Ufunuo ingepaswa vipewe usikivu ambao kamwe haujawahi kutokea. Anaendelea anasema, nuru ambayo Danieli aliipokea kutoka kwa Mungu hususani ilitolewa kwa ajili ya siku hizi za mwisho. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu huyu anasema katika nyakati hizi lipo hitajio kubwa la kujifunza, kutafuta kuelewa yaliyoandikwa katika vitabu vya Danieli na Ufunuo. Leo tunaishi katika nyakati ambazo huenda kunaweza kukafika mahala watu wengi wasiwe tena na hamu ya kujifunza mambo haya, lakini kwa kadiri ambavyo tunaelekea katika nyakati za mwisho, kuna haja ya kufufua tena vuguvugu la kujifunza vitabu hivi. Ellen G. White anaelezea katika kitabu kingine kinaitwa Notebook Leaflet cha 1903 ukurasa wa 96, anasema utabiri ambao bado kutimizwa wa kitabu cha Ufunuo punde utatimizwa. Sasa unabii huu usomwe kwa makini na watu wa Mungu na unapaswa kueleweka wazi. Haya ni mashauri ya neno la Mungu, haya ni mashauri ya mjumbe wa Mungu katika nyakati hizi za mwisho, kwamba inapaswa vitabu vya Danieli na Ufunuo visomwe na vieleweke kwa wazi. Kwa hiyo kujifunza kitabu cha Danieli, kujifunza kitabu cha Ufunuo ni wajibu ambao unatupaswa kuufanya na tuvielewe vitabu hivi kwa wazi. Kutofanya hivyo ni kupuuzia ama ni kukiuka agizo ambalo Mungu ametuagiza. Katika kitabu cha Habakuki sura ya 2 aya ya 2, neno la Mungu nalo linaendelea kuweka mkazo, kuweka msisitizo. Anasema, Bwana akanijibu akasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama nini, wapendwa? Kama maji. Mbarikiwe sana. Yaani ni kwamba njozi ambazo Mungu ametupatia kupitia kitabu cha Danieli na Ufunuo, watu wa Mungu twapaswa kuzisoma kama maji na kuelewa. Watakatifu wa Bwana, katika mikutano hii tutaeleza mambo mengi ambayo yamefichika katika vitabu hivyo ambavyo yapaswa kuvielewa kwa kadiri nyakati zinavyosonga, na kutofanya hivyo ni kupuuzia mashauri ama maagizo ya neno la Mungu. Yesu mwenyewe alipokuwa hapa duniani akiwa na wanafunzi wake, katika kitabu cha Mathayo sura ya 24 aya 15, akawaambia wanafunzi wake akisema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililonenwa na Danieli, lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na afanye nini? Na afahamu. Yaani Yesu mwenyewe anatuambia kwamba twapaswa kusoma na kufahamu yale yaliyoandikwa katika kitabu cha Daniel. Sasa ngoja nikwambie, ni rahisi tu, yani kipimo, litmus test, kipimo cha kujipima kama unaenda vizuri ni kwamba je, unasoma na kufahamu yale yaliyoandikwa katika vitabu hivi? Kwa sababu hili ni agizo la Yesu. Kwa hiyo kutosoma hayo ni kupuuzia, na ukipuuzia, Petro alisema hivi, neno la unabii ni kama taa ing'aayo gizani, ambayo taa hiyo ukiangalia sana utafanya vema mpaka kutakapopambazuka nyota ya alfajiri.
Sasa ikiwa unabii ni taa inayong'aa gizani, halafu mtu ukapuuzia kujifunza maswala yaliyoandikwa katika vitabu hivyo vya unabii, matokeo yake ni kwamba utakwenda gizani. Na tatizo la kwenda gizani, Paulo aliwaandikia Wathesalonike akawaambia habari za siku za mwisho na kurudi kwa Yesu Kristo. Akawaambia kwamba siku ya kurudi kwa Bwana haijaja bado, lakini wakati wasemapo amani na salama, ndipo utungu uwaijiwapo kwa ghafla. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5, taanzia hapo. Anasema kwamba utungu utawaajia kwa ghafla kama vile umwijiavyo mama mwenye mimba. Ina maana kutojifunza vitabu hivi, mambo yatakwenda, mambo yatasonga. Mungu aliweka katika vitabu vyake, lakini watu wakapuuzia, hawakutaka kujifunza, taa ikazima. Na ilivyozima wakaenda gizani, na walivyoenda gizani utungu uliwaajia ghafla kama vile unavyomshika mama mwenye mimba. Tunapoanza utangulizi wa mafundisho haya, chukua nafasi hii kuwakaribisha, kuwaalika kwamba yatupasa kuendelea kujifunza na kuyashika yale ambayo yameandikwa katika vitabu hivi. Mtumishi wa Mungu Danieli, Mungu alimpatia ujumbe, kisha akamwambia yafunge maneno haya kwa sababu ni ya wakati wa mwisho. Kisha katika nyakati za mwisho akamuinua mtumishi wake Yohana akimwambia usiatie muhuri kwa maana muda umekaribia. Jambo lingine linalotusababisha tujifunze kitabu cha Danieli ni kwamba Danieli alitabiri mambo ambayo yangetokea kuanzia wakati wake alipokuwa hai hata mwisho wa dunia. Kwa hiyo lazima tuangalie Mungu ameweka historia ya mambo yatakavyoenda mpaka wakati wa kufungwa kwa historia ya ulimwengu. Kwa hiyo vitabu hivi vina historia yote ya ulimwengu, ni historia iliyoandikwa kabla matukio hayajatukia. Jambo lingine, kwa nini tujifunze kitabu cha Danieli na Ufunuo? Ili kuelewa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kimejengwa juu ya mamlaka zilizopo katika kitabu cha Danieli. Wakati Danieli aliambiwa akifunge kitabu chake, Ufunuo ndio kitabu pekee ambacho kilikuja kufunguliwa. Jambo la mwisho, kwa nini tujifunze vitabu vya Danieli na Ufunuo? Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza kinajinadi na kutangaza kwa nini ni muhimu kisomwe. Anasema sura ya kwanza aya ya kwanza na ya tatu kitabu cha Ufunuo anasema ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Aya ya tatu, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati umefanya nini? Uko karibu sana. Kwa nini tujifunze vitabu hivi? Namba moja, wakati umekaribia sana. Lakini namba mbili, katika kitabu cha Ufunuo anasema ni kwa sababu tukisoma vitabu hivyo tuna heri wale ambao watayasikia maneno hayo na kuyashika yale yaliyoandikwa huko. Kwa maana nyingine ni kwamba kutosoma vitabu hivi tunajinyima heri zilizoandikwa humo sisi wenyewe. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwakaribisha, fuatana nasi katika vipindi tutakavyokuwa tukiendelea hapa na masomo mbalimbali yatakayotolewa na watumishi wa Mungu mbalimbali. Karibuni tuweze kufatana kwa pamoja. Tutakuwa na vipindi mbalimbali hapa vya mafundisho ya ndoa na familia, mafundisho ya neno la Mungu, lakini mafundisho ya Mambo ya nyakati hizi za mwisho, yale yaliyonenwa na kufunuliwa katika vitabu vya manabii Danieli pamoja na Yohana katika kitabu cha Ufunuo. Mungu abariki sana wale ambao mtafuatana pamoja nasi, lakini hakikisha ya kwamba unabofya kitufe cha subscribe katika chaneli, lakini pia bofya kitufe cha kengele pale tu itakaporushwa utapata ujumbe wa kukukaribisha. Bwana abariki. Niendelee kuchukua nafasi hii kuwakaribisha. Alika rafiki yako, mjulishe jirani, wajulishe marafiki kwamba kila siku muda na wakati kama huu tutabarikiwa katika kuzama kujifunza semina hizi za muhimu sana. Katika jina la Yesu, amina. Bwana abariki. Tusimame tuombe, niwaombee na wale mnaotufuatilia kupitia mtandao, simama ama mpatie Mungu utukufu mahala ulipo ninapokuombea tunapoanza rasmi kesho kwa ajili ya ufunguzi. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu ya wema wako, asante kwa Roho wako Mtakatifu uliyemtoa kwa ajili ya kutuongoza tuweke katika kweli yako yote. Tuongoze katika kuyafahamu yale ambayo unakusudia tuyafahamu katika nyakati hizi za mwisho, kwa sababu hata hivyo Bwana, usiku umeendelea sana, si mbali sana asubuhi itapambazuka. Na kusihi Mungu wa mbinguni, yeyote atakayefuatilia mafundisho haya asije akakutwa kwa ghafla kama utungu umwijiavyo mama mwenye mimba. Acha watu wako Bwana tujiandae kwa kurudi kwako kuliko karibu sana, kwa sababu hata hivyo umetufunulia yote ambayo ulikusudia yatusaidie kujiandaa kukupokea unapokuja hivyo karibuni. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho wako Mtakatifu ukae na kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu, katika jina la Yesu, amina.
Buswelu 2022,
Shangwe ya furaha kuu.
shangwe ya furaha kuu.
Buswelu 2022.
Ama hakika tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kuwa pamoja nasi katika kipindi kilichopita. Tunamshukuru sana Mwinjilisti Philip kwa kutuletea kipindi kizuri kilichosema kwa nini tujifunze unabii. Kaka Magima, unaweza kutuambia umejifunza nini katika somo la leo?
Naam. Binafsi katika somo la leo zuri kabisa la unabii nimeelewa ya kwamba Mungu amenena nasi kupitia njia mbalimbali. Njia hizi ambazo Mungu amenena na wanadamu ni kama ndoto, maono, na njia hizi alikuwa akiwapatia watumishi wake. Lakini pia nimegundua ya kwamba kitabu cha Danieli na Ufunuo vimefunga siri kubwa ambazo Mungu anahitaji awapatie watu wake, lakini ni vitabu ambavyo vina baraka ndani yake. Kwa hivyo tukiacha kuvisoma tunajinyima baraka.
Amina. Ama hakika wale mpenzi mtazamaji unayetufuatilia kupitia mitandao ya kijamii, channel zetu ikiwemo ni pamoja na Mahubiri TV, Power Request, Mungu akubariki. Ulipo hapo mwarike jina yako rafiki yako tuweze kushare mbaraka huu. Ni Mahubiri Buswelu 2022 yanayopatikana katika jiji la Mwanza, wilaya ya Ilemela. Mungu awabariki. Huu ni mwisho wa vipindi vyetu kwa siku ya leo, lakini pia tutakuwa na mfululizo wa vipindi ndani ya wiki tatu vitakavyoanza muda wa saa 11 jioni mpaka saa 2. Bwana awabariki. Ulikuwa na mimi Neema Amos, lakini pia
Elias Magima.
Amina.